Niseme nimefurahi kuja kutembelea shule ya Kiungu. Ni sekondari mpya kabisa. Sekondari hii imejengwa katika mpaka wa kata ya Chala na kata ya Mamsera. Sasa Mamsera ndiyo kata ambayo haina sekondari, lakini baada ya kuhangaika sana kutafuta eneo la ujenzi hapa, eneo la kwanza lilopatikana pale Hakwe lingetugharimu hela nyingi sana kuflatten na kujenga. Kwa hiyo tulishauriana na diwani hapa, lijengwe hili eneo liko Chala lakini liko mpakani. Kwa hiyo watu wa Mamsera wanaweza wakaja hapa, watoto wao wakasoma, ni day secondary school. Kwa hiyo kata ya Mamsera technically sasa hivi ina sekondari yake, na tumeshakubaliana pande zote mbili tuanze ku redraw boundary ili mpaka urudi chini kidogo uweze kuchukua hii sekondari iwe upande wa Mamsera. Lakini hilo sio swala muhimu sana kama ukweli kwamba sasa sekondari iko karibu zaidi na wananchi wanaweza wakaipata. Mpaka sasa hivi serikali imeshatoa milioni 470 kwa ajili ya ujenzi, lakini hela ambazo zilikuwa budgeted kwa ajili ya shughuli yote hii hapa ni milioni 600. Kwa kuna maeneo bado ujenzi haujakamilika, na natumaini kwamba hela zilizobaki zitakuja. Na kwa hiyo watu wa Mamsera sasa hivi na wenyewe watakuwa na sekondari kama zilivyo kata nyingine, na ni mpango wa serikali kwamba kila kata iwe na sekondari. Na nguvu kubwa sasa hivi inayowekwa katika kujenga madarasa, kujenga miundombinu ya elimu ni nguvu kubwa ambayo kwa kweli imewekwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tangu achukue madaraka, tumeona ongezeko la fedha zinaenda katika halmashauri kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo na sisi Rombo ni wanufaika sio wa shule mpya hii tu, lakini ukarabati wa shule ya primary ya Kiungu ambayo iko jirani hapa. Kwa sababu wakati wa ujenzi hapa madiwani wetu hapa Marsia na diwani wa Mamsera na Wachala wakasema hii shule inaonekana nzuri sana, lakini hatuwezi kuwa na shule ya primary ambayo kidogo sio nzuri kiasi hiki. Kwa sisi kwa kweli mimi kama mbunge wa Rombo naishukuru sana serikali na TAMISEMI kwa fedha ambazo zimekuja hapa, na kwa kweli nampongeza sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele cha aina yake katika elimu, kwa sababu mimi kama waziri wa elimu naona nchi nzima. Ujenzi sio Rombo tu, ujenzi ni nchi nzima, madarasa mapya, shule mpya zinajengwa kila siku, na nafuatilia kweli kweli na wananchi wa Rombo. Ndio maana nikipita huku wanasema kwa hili linaloendelea sasa hivi, maana tumetoka pale tunaongea na wananchi wanasema kwa shule mpya tumepata sisi na Samia tu. Yani watu wamefurahi sana kwa sababu ya fedha zilizokuja hapa. Na kwa upande wa Rombo kwa ujumla, ningependa kila mtu ajue kwamba tunajitahidi sana tukishirikiana na madiwani kugawa rasilimali zinazopatikana kwa haki. Kwa sasa hivi Mengwe imepata fedha nyingi zaidi kwenye elimu kuliko tarafa nyingine yoyote. Fedha za elimu zilizokuja Mengwe, tarafa ya Mengwe ni nyingi kuliko ukijumlisha fedha zilizoenda tarafa ya Mkuu, Mashati, Useri na Tarakea. Rombo ina tarafa 5. Mengwe imepata fedha nyingi zaidi za elimu kuliko tarafa nyingine zilizobaki. Lakini hii ni kwa sababu hapa kulikuwa na haja ya kujenga kitu kipya kabisa, kwamba na wenyewe waweze kucatch up. Kwa hiyo kujenga sekondari mpya hapa imeonyesha kwamba tumepeleka hela nyingi zaidi huku, lakini itakapokamilika tutaendelea na ule utaratibu wa kuangalia mahitaji, idadi ya watu, jiografia na kadhalika katika ugawaji wa nani. Kwa hiyo watu wa Mengwe wajue hilo. Kuna wakati kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema sasa maendeleo tunagawa vipi? Madiwani ndio wanakaa na kuzungumza, na tulikaa, nilienda kuomba fursa baada ya mwenyekiti wa halmashauri kuniambia umuhimu wa kutafuta fedha hapa, nikaenda kaongea na TAMISEMI, tukachagua kujenga hapa, pamoja na kwamba kulikuwa na ardhi sehemu nyingine, lakini sisi tunataka tuhakikishe kwamba kila tarafa inapata kitu. Na labda niseme kilichoongeza vile vile hela za hapa Mengwe ni pamoja na pale Kene. Yale magorofa aliyoacha Mramba yamekaa miaka 10, sasa hivi tunayamalizia, tunajenga na bweni pale ili tuweze kuwa na high school katika kata. Na kuna mambo mengine nimezungumza na diwani wa pale Mheshimiwa Albin Masawe, ambapo tunaweza tukazungumza na shule ya msingi iliyoko pale karibu ili tupate eneo kubwa zaidi. Sasa tutakwenda hivyo hivyo tu kwa sababu mwelekeo wa serikali, kwa spidi ya serikali, kwa spidi ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mambo yote ya afya, elimu, maji na kadhalika tutaenda kwa spidi hiyo hiyo. Kwa leo mimi ujenzi wa hapa kwa macho yangu nayoona, kwa akili zangu na uwezo wangu, naona ujenzi ni mzuri sana. Wahandisi wanaweza katuambia kama kuna weakness ambayo sisi hatuzioni kwa macho, lakini kwa kweli ujenzi inaonekana ni mzuri sana na umeenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema tu tangu tuanze wilaya hii kama jimbo hili tuanze kazi, speed yenyewe ndio hiyo. Sekondari mpya brand new, tutakuwa na VETA mpya kwa sababu wilaya zote ambazo hazina VETA zitakuwa na VETA. Tumejenga zahanati kadhaa ambazo zinakamilika sasa hivi katika jimbo letu. Mambo ni bam bam.